Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wakati ule Yesu alipotoka kwenye sinagogi, alikwenda mara pamoja na Yakobo na Yohane katika nyumba ya Simoni na Andrea. Hapo mkwewe Simoni alikuwa amelala kitandani akishikwa na homa. Mara wakampasha habari ya hali yake. Akamkaribia, akamshika mkono na kumwinua. Mara moja homa ikamwacha na akawatumikia. Ilipofika jioni, baada ya kuzama jua, walimletea wagonjwa wote na waliopagawa na pepo wabaya. Mji mzima walikusanyika mlangoni pake. Akawaponya wengi walioshikwa na magonjwa mbalimbali, akatoa pepo wabaya wengi, wala hakuwaruhusu kusema kwa kuwa walimjua. Asubuhi na mapema kabla ya kupambazuka, aliamka akaondoka na kwenda mahali pa nyika ili kusali. Simoni na wenziwe wakamtafuta, na walipomwona wakasema, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine katika vijiji vya jirani, nipate kuhubiri huko pia. Hiyo ndiyo nia ya kuja kwangu. Basi alitembea nchi yote ya Galilaya akihubiri katika masinagogi yao na kuwatoa pepo wabaya. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.